Leo tarehe 21 mwezi wa kwanza 2025 majira ya saa 1 na dakika 26 tumepokea wito wa tukio la moto maeneo haya madukani barabara ya 8 kwamba kuna moto moja ya fremu. Moja kwa moja tuliweza kuondoka na tulifika hapa saa 1 na dakika 30. Mara baada ya kufika tulikuta hatua ya moto ipo katika hatua ya tatu kati ya hatua 4, na moja kwa moja wapiganaji walianza kuuzima ule moto. Na eneo, tukisema eneo lililo duka lililoanza hatuwezi kubaini kwa sababu ni moja kwa moja tulikuta huo moto umeshaenea nyumba nzima. Kwa hiyo wapambanaji waliendelea kuzima moto na waligawanya katika njia mbalimbali. Lakini pamoja na hapo tuliendelea kupata magari mengine, mitambo mingine ambayo ilikuwa imeweka bezi kwenye mitaa mingine, kwenye vituo vingine vya hapa, nao pia walifika, ikiwemo mtambo huu wa airport umeona una lita 10,000, walifika na tukaendelea kuzima moto na tuliudhibiti. Lakini mnaweza mkaona kwamba madhara yamechukua sehemu ya fremu 14. Ni kwa nini? Ni kwa sababu mle ndani kwanza, hili jengo ni majengo ambayo yalijengwa kabla ya uhuru. Lakini pia mle ndani mmeona hapa pembeni mkiona kuna maboksi, kuna perfumes, kuna vifaa vya umeme, kuna pikipiki. Vyote hivyo tuliweza kuokoa. Lakini hivi vyote maboksi mle ndani kulikuwa pia na matairi ambayo yalipelekea moto kusambaa kwa haraka. Kwa hiyo moto unapotokea inapelekea ukisambaa kwa haraka unasababishwa na chakula cha moto kilichopo pale. Mzigo ulikuwepo humo ndani ni mzigo mkubwa na ni chakula ambacho kinashika moto. Asilimia 95 ya vyote vilivyohifadhiwa pamoja na uchakavu wa jengo ulipelekea moto huu kushika na kuweza kusambaa kwa haraka. Tumekuja kutumia karibia lita 50,000. Limeleta athari kwa baadhi ya hizo frames na tumeweza kupambana na kuweza kuzima kwa mafanikio ya asilimia 90. Huu mtaa kama mnavyoona ni mtaa ambao nyumba zimeshikana. Kwa hiyo kilichofanyika ni kuhakikisha moto usiende kuleta madhara katika nyumba zingine au mtaa ama frame zingine. Nipende kuwajulisha pia wananchi ni kwamba hakuna madhara kwa binadamu, lakini sambamba na hilo aliyepata mshtuko tu ni mmiliki wa frame moja anaitwa Bwana Kimaro. Alipata mshtuko na amekimbizwa katika hospitali ya rufaa, lakini hakuna madhara kwa upande wa binadamu na mali zimeokolewa kwa wingi kama ambavyo mmeona. Maana baada ya kufanya hizi wiring kwa wakati wa muda mrefu, tuna kawaida ya kutokukumbuka, tuna kawaida ya kutokufanya tena kurudia. Sasa hali hii inaweza ikapelekea hitilafu kwa haraka. Dodoma kuendelea kuchukua tahadhari, lakini kufanya wiring. Maana baada ya kufanya hizi wiring kwa wakati wa muda mrefu, tuna kawaida ya kutokukumbuka, tuna kawaida ya kutokufanya tena kurudia. Sasa hali hii inaweza ikapelekea hitilafu kwa haraka. Lakini wakati moto ulianza, kwa shuhuda wa kwanza Bwana Shukuru ametamka kwamba walisikia mshtuko wakati wanapata hapa kahawa. Na zaidi chanzo kwa kina tutawaita tena ili kuwaelezea kwamba chanzo ni nini, lakini jitihada zimefanyika na huo moto tayari tumezimika kama mnavyoona, na mara baada tu ya hali kuwa shwari kabisa tutaendelea kufanya uchunguzi kwa kina na kitaalamu, na baada hapo tutawajulisha. Lakini pia tutaendelea kufanya operation ya ukaguzi katika huu mtaa, kwa sababu ndani mtu amehifadhi mzigo kana kwamba hata ile hewa, na viko vyanzo ambavyo wakati mwingine vinasababishwa tu na ule mfukuto vinaanza vyenyewe. Kwa baada ya kusema haya, ninawashukuru sana waandishi wa habari, na zaidi tuendelee kutoa taarifa na elimu kupitia vyombo vyetu hivi vya habari, wananchi waweze kuchukua kinga na tahadhari ya moto. Lakini jiji la Dodoma liko salama na miundombinu yake inaendelea kujengwa kwa uhakika. Asante. Hatua ya moto tulikuta katika hatua ya tatu kati ya 4. Lakini katika hizo hatua pia nyumba ni ya muda mrefu na imebeba chakula cha moto, tunaita vitu vinavyoungua kwa haraka, kuna mapazia, makapeti. Kwa unapopokea taarifa utakuja na mtambo, utazima moto.
Lakini tunayo maeneo mengi ya kimkakati ambayo bado tumeendelea pia kuweka vituo kule, ikiwemo uwanja wetu wa airport. Tunatoa pale huduma masaa 24. Kwa hiyo na tunapofahamu asubuhi tunapokea ndege inatua. Kwa hiyo huduma zinapoendelea, lakini pia na hapa tumeendelea, na baada ya hapo mmeona huduma imepatikana kwa uhakika. Kwa hiyo mitambo ipo, na uwepo huu wa mitambo ni kwamba tumegawanya katika maeneo mbalimbali katika jiji.
Maana ni muda mfupi sana tunaweza muda mfupi sana tuijenge.
Sasa hatuna watu ambao wamepata athari kubwa za ama kuungua ama kufa, lakini ninatambua kwamba kama wafanyabiashara ambao wamepata mitaji kwa njia mbalimbali, wamepata mitaji kwa kukopa kwa taasisi za fedha, kwa ndugu jamaa na marafiki, kwa kuuza mazao na kadhalika na kadhalika, wapo ambao wamepata mshtuko na wengine wamepata mshtuko mkubwa. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kutambua hilo, lakini pia kuwapa pole sana. Na miongoni mwa madhaifu hayo ni mchanganyiko wa aina ya bidhaa zinazouzwa katika eneo na katika frame ambazo zilikuwepo. Yako maduka ya frame yalikuwa yakiuza vipodozi, perfumes, yako maduka yalikuwa yakiuza vifaa vya kielektroniki, yako maduka yalikuwa yakiuza vifaa vya pikipiki na bodaboda, yakiwemo matairi, lakini wengine waliweka vifaa vya maduka yao kama yadi ama kama stores, na kulikuwa na items nyingi. Kwa hiyo baadhi ya vifaa hivyo ni vyakula vya moto, maboksi, matairi, mipira, eneo zote ni vyakula vya moto. Lakini hizo spirits pamoja na perfumes pia ni vyakula vya moto. Kwa hivyo ilipelekea kazi ilikuwa ngumu kidogo. Kwa kila mfanyabiashara aone umuhimu wa kuwa na vifaa vya kuzima moto kwenye biashara yake. Na teknolojia ya leo, kuna teknolojia nyingi sana ya utambuzi tu, vile ving'amuzi unaweka, unaita detectors. Ikitokea tu athari ya haraka tayari unapata taarifa kama kuna changamoto, unajihami kwa kutumia fire extinguisher. Lakini la pili na la muhimu sana, kuwa na mfumo wa haraka wa kutoa taarifa. Na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji limeweka namba 114 ya kutoa taarifa. Lakini pia ukitoa taarifa ile, ingawa ni katika mazingira ya dharura na mshtuko, ni lazima pia uwasaidie taarifa ambayo ina ufasaha ili wafahamu wanakuja wakiwa wamejiandaa vipi. Ukipiga simu tu, bwana, na frame yangu moja hapa, kamoto kametokea, anayepokea anasema ni ka frame kamoja, kuna kamoto, anakuja na magari 10 ya zimamoto, haiwezekani. Lakini bwana, nina frame moja imewaka moto, imeshika na frame zingine 20, 30, 10. Hawa wana weledi wa kupima uzito wa hiyo taarifa, watakuja na nguvu kubwa zaidi. Ni mitaji, hizi ni biashara, hapa ni walipa kodi tunaowazungumzia. Ni lazima sana kuwa na uendelevu wa biashara hata baada ya majanga haya. Na njia nyepesi ni kuwa na bima. Kwa hiyo wamiliki wa majengo, nirudie kusema, watu tunamiliki magari yenye thamani ndogo, milioni 8, milioni 10 kwa baadhi, lakini tumeyakatia bima kubwa. Lakini mtu ana nyumba ya milioni 100, milioni 200, ana frame ya biashara akajenga milioni 130, haya majengo hayana bima. Nafikiri tunakosea sehemu katika namna ya kutafakari haya mambo. Kwa hiyo nitoe rai kupitia mambo haya yakitokea, ni kwamba tuone umuhimu sana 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 wa kukata bima ya majengo.
Mimi naitwa Hafidhi Hamisi Makumbura almaarufu Kiroboto. Wakati tunafanya mazoezi tukaona moshi mkubwa unatokea upande huku. Mara muda kidogo tukaona fire zinapita, tukabidi tusitishe mazoezi tukimbilie huku tuje kuangalia kitu gani ambacho kinachotokea. Bahati mbaya tukakuta majirani wenzangu hapa nyumba inaungua na fire imeshafika. Basi ikabidi hakuna kitu kingine cha kukifanya zaidi, tuanze kutoa msaada. Nguvu kubwa ikapatikana, tukaanza kuvunja baadhi ya sehemu ambazo zilikuwa zinaelekea moto, na tukaenda tukatoa matairi ambayo yalikuwa yanashika moto mkubwa.
Anaitwa Halfan Hamis Kabwe, diwani wa kata ya Uhuru, kata ambayo janga hili la moto limetokea majira ya saa 1 asubuhi. Binafsi napenda kutoa pole na kujipa pole sisi sote wakazi wa kata ya Uhuru na wafanyabiashara kwa ujumla. Vilevile napenda kuchukua fursa hii kuwashukuru jeshi zima la zimamoto kwa kazi kubwa walioifanya. Tunajua moto ulikuwa ni mkubwa sana sana sana, lakini waliweza kupambana nao na wamekuja kwa wakati na wametumia vifaa vya kisasa kuweza kupambana na huu moto.
Vile vile napenda kutoa shukrani za dhati sana kwa wananchi wangu wote wa kata ya Uhuru kwa kazi kubwa walioifanya kuonesha umoja, mshikamano na ushirikiano. Wameweza kushirikiana vyema sana na jeshi la polisi pamoja na jeshi la zimamoto katika kusaidia kuokoa mali pamoja na kusaidia kuzima moto huu. Kwa hiyo naomba sana umoja huu tuendeleze, wananchi wa kata Uhuru, tujipe pole sote na tuzingatie, tuchukue tahadhari kubwa sana katika majanga haya ya moto. Baada ya kusema haya, ndugu zangu, napenda kuwashukuru sana. Tunajua taarifa zaidi zitakuja kupitia vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Asanteni sana.
Hili janga limetokea nikiwa nyumbani, napewa taarifa kwamba janga limetokea la moto, na wenye fremu nao wamepata hasara kubwa, na hii nyumba ilikuwa tushatoa notisi ya tarehe 31 mwezi wa kwanza, nitakiwa wahame ili tufanye ukarabati mzuri ili wakae katika nyumba nzuri, na wote walikuwa wamesharidhia, wote wapangaji wote walikuwa wamesharidhia wahame ili waingie upya nyumba ikiwa na matengenezo mazuri, wakae kwa usalama. Kikubwa tumuombe Mwenyezi Mungu ili tuijenge upya ili waweze kuingia.